Machakos, Makueni na Kitui zimeahidi kuunga mkono mchakato wa mabadiliko ya katiba mjadala utakapofika mabungeni. Hayo yanajiri huku Gavana Joho akiongoza kampeni za BBI katika kaunti ya Lamu. Shughuli hii ilipaswa kuhudhuriwa na magavana wote wa Pwani, ila baadhi walitoa udhuru, ila sababu kamili haijulikani.
Tunaona siwezi kumvunda.
Joho na baadhi ya viongozi wa Lamu, hata hivyo, waliendeleza kampeni hizo kwa wakazi na kuwashauri kuunga mkono mabadiliko ya katiba kwa manufaa ya kaunti hiyo.
Na nimemwambia spika, na si tumeamua tunaunga. Kwa hivyo namwambia spika na nawatuma ma MCA wake walioko hapa, siku ya Jumanne twataka BBI ipitishwe.
Kukosekana kwa gavana wengine Pwani, akiwemo mwenyeji wa kaunti ya Lamu, kumeibua maswali, hasa baada ya kuashiria kuunda muungano wa Pwani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa KANU naye ambaye ni seneta wa Baringo Gideon Moi alikuwa Kajiado kuinadi BBI.
Sasa ndio nyinyi MCAs wameingisha goal, imekuja half time. Sasa tunaenda second half. Second half ndio nyinyi sasa naingia kiwanja.
Sisi tuna prepare ground, tutaenda kila ward, kila MCA na pahali MCA ambaye alitogoga kidogo, huyo hata usijaribu kurudi hapo, tuna MCA tunaweka.
Tumekuja kwa sababu tunataka kama Kajiado tena tuonyeshe taifa kwamba tunataka uwiano, undugu na tutapitisha BBI.
Hayo yanajiri huku mabunge ya eneo la Mlima Kenya yakitarajiwa kujadili na kupigia kura BBI Jumanne adhuhuri.
The chairman of that committee will also give notice of that motion. And now I shall give the members 4 hours to read through the report, that is from 11, 12, 1 and 2, so that 2:30 on Tuesday 23rd, the Assembly will convene and sit, and the members of the Assembly will debate that report.
Miungano ya vijana aidha imejitokeza kuonyesha umoja wao katika mchakato wa mabadiliko ya katiba, wakidai yatakuwa ya manufaa kwa vijana kupitia fursa za kazi.
Kenya Youth Alliance, we have long-term vision. We have a long-term vision. So these are the kind of things that we are also going to do to the youths. We are going to do what we call the Gumzo Mtaani, that will focus on the national discourse. And at the same time, we shall do engagement with different political parties across each divide.
Faith Anyula, K24, Wikendi.